Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Oye, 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 mwana HBTV. Maisha yana vitu vingi sana, of course, HB HAS BILLION. Leo nakudokezea kitu ambacho Mwarabu Fighter ameamua kukizungumza hadharani wakati anafanya exclusive interview kwenye birthday party ya Romy Jons. Baada ya Mwarabu Fighter kutoka ndani ya WCB, alienda kufungua kampuni yake mpya ambayo ni kampuni inayojihusisha na masuala ya ulinzi tu hapa kwetu Tanzania, na aliweza kutoa contact kwa kila ambaye atamhitaji kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mali zake. Of course, amtafute kupitia ile namba ya simu ambayo aliamua kuiachia kwa social media na kwa public yote hapa kwetu Tanzania. Maswali yaliyokuwepo ni kwamba ni nini ambacho kilimsababisha Mwarabu Fighter kuweza kuondolewa ndani ya lebo ya WCB, na kila mmoja of course alikuwa na majibu yake binafsi kutokana na utashi wake pia binafsi na kila ambacho alikuwa anakiamini personally. But HB HAS BILLION leo na kuinform ya kuwa Mwarabu Fighter aliweza kutoka katika lebo ya WCB si tu kutokana na tetesi ya kuwa alikuwa anashindwa kufanya kazi zake vizuri, bali kutokana na tetesi ya kuwa tayari alikuwa anachepuka na mpenzi wa Harmonize. Hapa tukimzungumzia Sara, ni moja kati ya watu ambao wamemweka mjini Harmonize kwa kipindi sasa mpaka kufikia hatua ya kumfanya Harmonize kuweza kuishi naye nyumbani kwake, yaani katika nyumba ambayo inapatikana Mbezi jijini Dar es Salaam. Siku ya juzi pia Harmonize alionekana kuwa ameleta wazazi wake kwenye nyumba ya Sara na hakuwa na tatizo. Sara amekuwa akimvumilia kwa vitu vingi na maisha amekuwa akiendelea tu vizuri, na kama unavyoona Harmonize anaendelea kushine hapa kwetu TZ kutokana na juhudi zake binafsi, lakini pia kutokana na support ambayo amekuwa akiipata kutoka kwa Sara. Harmonize hakuweza kuongea kitu chochote kile kuhusiana na hiyo skendo ya Sara kutoka kimapenzi na Mwarabu Fighter, isipokuwa tu mitandao ya kijamii iliweza kuongea kwa mara nyingine na HB HAS BILLION leo nikabahatika kuipata hii exclusive interview ambayo Mwarabu Fighter ameweza kuifanya katika birthday ya Romy Jons. Nikaona it's only the good time, right time kuhakikisha kuwa naileta pia juu yako ukaweza kuisikia mbashara kutokea hapa ndani ya HB TV. Cha kufanya tu, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza, yaani turn on notification, kwa kila habari mpya ambayo itakuwa inajitokeza, uwe mstari wa mbele kabisa kuipata kutokea hapa ndani ya HB TV. Asante na tuungane kwa pamoja tukasikiliza hii exclusive interview with me HAS BILLION.
Tumekutana naye kwenye hii party ya Romy Jons. Bwana, umekuja hapa lakini watu wengi wanajua hauko WCB. Of course hivyo vipi?
WCB nipo sema hamna mtu ambaye atamka mimi sipo WCB, ila sema tu vile vile ujio wangu hapa nimekuja kwa ajili ya kuleta vijana wangu wa kazi. Maana ukiniona sehemu nyingi ujue mimi nipo kikazi. Siwezi kuja tu kuuza sura, mimi sio mtu wa starehe wala nini.
Yes.
Ukiona nipo sehemu ya starehe ujue nipo kikazi. Ni hivyo tu.
Yeah. Bwana, kulikuwa na skendo kwamba umetembea na Sara wa Harmonize. Iko vipi?
Nadhani mpaka sasa umeona kitu akiongelea. Ukiona unajua siku zote vitu vya kutengenezwa huwa havidumu. Ndio maana mpaka sasa hivi umeona kimya, hamna mtu ambaye anaongelea, hamna mtu anaye. Kwa hiyo utambua kabisa vitu vya kutengeneza huwa haviwezi kuishi muda mrefu. Yaani iko hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni skendo tu kwamba umetembea na Sara?
Ya, ndio maana nikwambia vitu vya kutengeneza huwa haviishi muda mrefu. Hata leo huoni, yani nimekushangaa ni wewe peke yako leo ndio umeweza kuniuliza. Lakini watu walishaona kabisa hivi vitu vya kutengeneza na ndio maana tukawa kimya.